Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Kikubwa niseme kwamba sisi kama Kagera Sugar kwanza tumeanza vibaya kwenye msimu, mpaka saa hizi tunasuasua, lakini sio malengo yetu kama walimu pamoja na wachezaji wetu na Kagera Sugar Fraternity kwa ujumla, lakini tuna imani kwamba bado tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri japokuwa tumeanza vibaya. Kwa hiyo kesho tunacheza na KMC, tumeona wakicheza, tunacheza nao kwao, wana wachezaji wazuri, timu nzuri, very tactical katika mchezo. Kwa hiyo sisi tumepambana kurekebisha makosa ambayo tunayapata kwa upande wa umaliziaji, ndio tunaona shida yetu kubwa sana. Angalau tukapate chochote siku ya kesho.
Sawa. Mwalimu, michezo sita kwenye ligi kuu ya NBC, mkishinda mmoja, mkipata sare mchezo mmoja, mkifungwa michezo minne, nafasi ya 15 kwenye msimamo. Nyinyi kama Kagera Sugar, nafasi mliopo, matokeo mliokuwa nayo, labda hayawapi maswali yoyote kujiuliza kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2024 2025?
Yeah, of course kuna kitu ambacho lazima tujibu. Kuna maswali ambayo tunaulizwa kulingana na table, jinsi timu ilivyo, kwa nini tuko nafasi ile pale. Kwa hiyo tunapambana ili tuweze kuitoa ilipo, tuweze kuja juu. Ndio nikasema kwamba sisi tumeanza vibaya. Tumeanza vibaya kwenye msimu, lakini haimaanishi kwamba sisi ni wabaya ama hatuna timu nzuri. Timu ipo na inapambana vizuri ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi ambao tunaenda kutarajia kuanzia siku ya kesho. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufanya vyema na kuweza kutoa timu ilipo na kuileta katika nafasi nzuri.
Sawa, maswali yoyote kwa mwalimu? Maswali yoyote kwa mwalimu? Labda mwalimu, kuna mchezaji yoyote ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa kesho kulingana na labda matatizo ya kifamilia, injuries na vitu vingine?
So far wote wapo, alikuwa na matatizo ni Datus Peter ambaye naona asharejea. Kwa hiyo kikosi kipo salama na chote kitakao kinahusika kwa wale ambao watawachagua.
Zungumza sasa na mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza niwatake radhi kwamba hatujakuwa na mwendelezo mzuri, tumeanza ligi vibaya, kweli inaonekana. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwao, lakini wasichoke, wasikate tamaa na sisi pamoja na timu kwa ujumla. Tutaahidi kwamba tunaenda kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo, na kitu ambacho kinaweza kuwapa furaha peke yake ni kuweza kushinda mechi ambazo zipo mbele yetu.
Mwalimu, shukrani sana na nikutakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante.
Sawa, ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Kagera Sugar Malwa Chambele akizungumza na ambavyo kikosi cha Kagera Sugar kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye mchezaji Samuel Onditi kuzungumza naye namna ambavyo wachezaji wa Kagera Sugar wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Samuel, karibu, zungumza na wanahabari, waeleze wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, ukizingatia hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho kuna vitu ambavyo tumejengana kama wachezaji, technical bench, kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa, maswali kwa mchezaji? Maswali? Labda matokeo mnayopata siku za hivi karibuni, Samuel, yamekuwa yakizungumzwa kwa namna tofauti tofauti. Saikolojia yenu nyinyi kama wachezaji mnapokeaje haya maoni yanayotolewa, lakini pia nyinyi hii inawapa ari kiasi gani kuhakikisha kwamba kwenye kila mchezo wa ligi kuu ya NBC mnakwenda kutafuta alama?
Kwa kweli tumekuwa hatuna matokeo mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine hata sisi wenyewe kama wachezaji hatupendezi na hatufurahishwi nayo kama wachezaji. Kwa hiyo kwetu sisi kama wachezaji tumekaa tunazungumza kila inapoitwa leo tunakaa tunazungumza kwa sababu ndio timu yetu na sisi ndio wachezaji tuliokuwepo na sisi ndio wachezaji wa kutoa sehemu hapa tulipokuwepo na kutufikisha zaidi mbele. Kwa hiyo kwetu sisi kama wachezaji tunazungumza vitu vingi tukishirikiana na technical bench. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ya walimu wetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho tutapata matokeo na itakuwa sehemu nzuri ya kujipambania kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kama timu.
Umezungumza namna ambavyo kwa matokeo ya siku ya kesho, labda tutegemee kuiona Kagera Sugar ikitumia mchezo wa KMC kama turning point ya wao kurejea tena kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu.
Yes, mpira na kila kitu kinawezekana kwa sababu hata ukiangalia hatupo vibaya sana, lakini tunakosa matokeo, lakini tunatengeza nafasi katika kila mchezo ambao tunacheza, kitu ambacho kwetu sisi kinatupa nafasi au jinsi kabisa ya kujifunza zaidi. Lakini kwetu sisi kuelekea mchezo wetu wa kesho lazima tuonyeshe kitu ambacho kwa hapa tulipokuwepo kutaweza sio kuanguka. Kwa hiyo kwetu sisi kama wachezaji kesho ni nafasi nzuri kabisa ya kutoka tulipokuwepo na kusogea juu zaidi.
Sawa, Samuel, zungumza na mashabiki wa Kagera Sugar, waeleze namna ambavyo unawakaribisha kesho kwenye uwanja wa KMC kwenye mchezo wenu dhidi ya KMC.
Kwanza mashabiki tunashukuru kwa support yao inaendelea kutupa, japokuwa tuna matokeo mazuri, lakini sisi kama wachezaji tunaahidi mazuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tunaomba nao support yao kwa sababu bila wao sisi sio kitu. Kwa hiyo tunaomba support yao kwa waliokuwepo karibu hapa Dar es Salaam Na wale waliokuwa mbali waweze kuangalia kwenye television kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwa nguvu yao ambao wanaendelea kutupa kama wachezaji.
Sawa na shukrani sana.